Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya kauli ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi, kuzua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba na Crown Media yake bana kuwataka watangazaji kutoka Wasafi ikiwemo mwanadada Diva the Boss Lady. Sasa baada ya bwana mkubwa Alikiba bana kuonekana kwamba ameonyesha nia ya kuwataka watangazaji kutoka Wasafi ikiwemo mwanadada Diva the Boss Lady, ndugu yetu Diamond Platnumz bwana, kuna kauli ambayo ameitoa ambayo kiukweli imezua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, watu wameanza kuizungumzia. Kama ilivyokuwa kawaida, bwana mkubwa Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao akitoa kauli basi kauli yake huwa inakwenda viral sana kwa mitandao ya kijamii chini kutokana na ushawishi wake kuwa mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kufuatiliwa sana na baadhi ya mashabiki. Ukweli miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakiongoza kufuatiliwa sana hapa nchini Tanzania akiwemo bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo kila kauli ambayo anaitoa Diamond lazima izue mijadala mingi sana. Ikumbuke kwamba hivi sasa bwana mkubwa Alikiba bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wana trend kwa mitandao ya kijamii kutokana na hii Crown Media yake ambayo ameifungua wiki kadhaa zilizopita, na hivi sasa bwana amekuwa akichukua watangazaji kwa gharama kubwa sana, na ikumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita alimvuta bwana mkubwa Mwijaku kutoka Clouds na kumleta hapo Clown FM na kusema kwamba ni miongoni mwa watangazaji ambao wamekuwa wakiingiza pesa nyingi sana, na kusema kwamba pesa ambayo anamlipa bwana mkubwa Mwijaku hapo Clown FM ni zaidi ya shilingi milioni 20, na ni miongoni mwa watangazaji ambao wamekuwa wakiingiza pesa nyingi sana, kusema kwamba sidhani kama kuna mtangazaji hapa Tanzania ambaye anaingiza shilingi milioni 20, sidhani. Kwa hiyo bwana mkubwa Mwijaku amekuwa akivunja rekodi kuwa miongoni mwa watangazaji ambao wanaingiza mpunga mwingi sana hivi sasa hapo Clown FM kwa bwana mkubwa Alikiba. Sasa kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz juu ya bwana mkubwa Alikiba kumtaka mwanadada Diva the Boss Lady mtangazaji wa Wasafi ni hii hapa. Alizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya vituo vya habari hapa nchini Tanzania, kwa maana kwamba siku ya jana bwana, kwa maana kwamba Diamond alikuwa na bwana mkubwa Baba Levo kwenye uzinduzi wa 7 Media, bwana mkubwa Baba Levo ambayo ameifungua, lengo na nia kutengeneza mazingira ya competition na bwana mkubwa Alikiba. Alizungumza bwana mkubwa Diamond kusema kwamba yeye ashangai kuona kwamba watu wanawataka watangazaji kutoka kwake, na anajivunia sana kwa sababu hawa ambao wamekuwa wakiwataka watangazaji kutoka kwake wanaona kwamba kuna kitu ambacho huyo mtangazaji anacho kutoka kwenye media yake bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho anakishukuru, na alishakuzungumza kusema kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa ni mfano wa kuigwa na wasanii wenzie, kwa sababu kila ambacho anakifanya Diamond lazima hawa wasanii wengine wakifuate, na ndio maana hata hawa watangazaji wake wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kutakiwa kwenye hizo media zingine. Kwa hiyo kuna ubora ambao wameuona kupitia hawa watangazaji wangu, na ndio maana wamekuwa wakitengeneza mazingira kuwataka. Mimi siwezi kukataa wala kuwakataza kwamba wasiende kufanya kazi kwenye media zingine, hapana. Ila ninachokitaka tu kwangu mimi ni kwamba waende kufanya kazi kwenye hizo media zingine, lakini kwenye media yangu wanatakiwa pia wafanye kazi. Sasa isiwe tena wanabobea kwenye hizo media zingine kuliko kuja kufanya kazi kwenye media yangu. Hapo sasa ndipo ambapo sitoweza kujisikia vizuri na wala sitoweza kumfumbia macho huyo mtangazaji ambaye atakaenda kufanya kazi kwenye media nyingine, alafu media yangu aifumbie macho kabisa, kwa maana kwamba asije kufanya kazi kwenye media yangu. Hicho ndicho ambacho kitaniuma. Lakini endapo kama ataenda kufanya kazi huko na kwangu atakuja kufanya kazi, mimi siwezi kukataa wala kumpangia, kwa sababu pia anaenda kujipatia pesa, kwa maana kwamba huenda labda pesa ambayo anampatia haijitoshelezi, ndio maana anaamua sasa kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Lakini itoshe tu kusema kwamba mtangazaji kupumbazwa kwa ajili ya pesa kwa mtu mwingine sio kitu kizuri, kwa sababu yule mtangazaji ambaye ataenda kufanya kazi kwa bosi ambaye ametengeneza mazingira ya kumtangazia dau, itafikia stage ya kwamba lile dau yule bosi atalishusha. Sasa endapo kama atashusha lile dau, unadhani kwamba ataendelea kufanya kazi kweli kwenye hiyo media? Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba kama mtangazaji anaenda kufanya kazi kwa bosi ambaye amemtangazia hilo dau, akumbuke kwamba kuna mwingine atajitokeza, alafu yeye ataonekana kwamba hana thamani tena. Kwa hiyo mimi sitaki kuzungumza zaidi, lakini kweli ni kwamba mimi nitaendelea kuwa bora siku zote na nitaendelea kufanya poa, na ndio maana hawa ambao wapo nyuma yangu wamekuwa wakifuata mfano kutoka kwangu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mimi najivunia. Lakini pia hivi sasa niko na endorsement nyingi sana, kwa maana kwamba nina makampuni mengi ambayo yamekuwa yakiniingizia pesa nyingi sana. Kwa hiyo siwezi kusimama kwenye sehemu moja, kwa maana kwamba aidha muziki au labda kwenye hizi media. Hapana bwana, mimi ninaingiza pesa sehemu nyingi sana. Labda hao wenzangu ambao wamekuwa wakitegemea muziki pamoja na hizi media ili waweze kujipatia kipato, ndio maana wamekuwa wakihangaika sana, hawana endorsement za maana. Kwa hiyo kauli hii ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond imeonekana kwamba kama vile Alimdisi hivi ndugu yetu Alikiba juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa jamii, kuonekana kwamba Alikiba bana hana uwezo wa kushindana na Diamond, na ndio maana amekuwa akiwataka hata watangazaji wake, lakini pia amekuwa akitengeneza mazingira ya kumwiga bwana mkubwa Diamond hata kufungua hii media ambayo ameifungua. Kwa hiyo Diamond hivi sasa ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wanapeperusha vizuri sana bendera yetu ya Tanzania, na baadhi ya wasanii wengine hapa Tanzania wamekuwa wakifuata mfano wa bwana mkubwa Diamond kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya bwana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Diamond hivi sasa amekuwa akijivuna sana na kuendeleza sifa zake kwa mitandao ya kijamii baada ya siku ya jana bwana kwenda kufanya uzinduzi wa 7 Media bwana mkubwa Baba Levo bwana. Hivi sasa Baba Levo bwana ana media yake inajulikana kwa jina la 7 Media, na media hiyo bwana inasimamiwa pia na bwana mkubwa Diamond bwana. Na wengi wamesema kwamba huenda hii media Diamond ameamua kumfungulia bwana mkubwa Baba Levo ili kuleta competition na bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba Alikiba ashindane na Baba Levo na wala sio yeye Diamond bwana. Kwa hiyo imeonekana kwamba kama dharau hivi ambayo ameifanya bwana mkubwa Diamond bwana kwa pesa ambazo ziko nazo kutengeneza mazingira ya kumuonesha bwana mkubwa Alikiba kwamba hana uwezo wa kushindana naye bwana juu ya hiki ambacho amekizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini alipozungumzia juu ya bwana mkubwa Baba Levo kufungua hii 7 Media, pia alizungumza kusema kwamba yale aliyozungumza ndio haya ambayo anarudia tena kusema kwamba watangazaji wake kufungua media ni jambo zuri, kwa sababu siwezi kumsimamisha msanii amini mtangazaji wangu asifungue media wala msanii wangu asifungue sijui lebo yake. Hapana, ukiona mtangazaji amefungua media yake lakini pia msanii wangu amefungua lebo yake, basi ndio ishara za kuonesha kwamba wamekuwa. Kwa hiyo mimi kama bosi wao siwezi kuwakatalia kufungua media wala kufungua hizo lebo zao. Ni kitu ambacho mimi nazungumza tu ni kwamba wawe na heshima tu na media yangu, iko ndicho ambacho nakitaka. Lakini swala la wao kufungua media mimi najivunia kwa sababu wamepitia mikono salama ya kwangu na ndio maana wamefungua hizo media zao. Kwa hiyo kauli hii bwana mkubwa Diamond ambaye amejibu hao waandishi wa habari ameonyesha zaidi kwamba bado anaendeleza kutengeneza mazingira ya sifa ambazo alizonazo, ambazo amekuwa akimrushia maneno kila siku mtandao wa kijamii kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamejawa sifa, lakini pia wamejawa roho mbaya, hawataki kuona wasanii wenzao wakiwa wanafanikiwa bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea. Nasema kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Diamond bwana kumjibu bwana mkubwa Alikiba baada ya kutaka watangazaji wake kutoka hapo Wasafi Media, inaonyesha kwamba ni kitu kizuri kweli, au Diamond bado anaendelea kutengeneza mazingira ya sifa kama wale ambao wamekuwa wakimzungumzia mtandao wa kijamii ni miongoni mwa wasanii ambao wamejawa na sifa pamoja na roho mbaya juu ya kutopenda mafanikio na maendeleo ya wasanii wenzao. Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao hawapendi kuona wasanii wenzao wakiwa wamefanikiwa. Drop ya comment hapo chini, tutakutana video comment njoo tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine. Kazi kuna trend Baba Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Baba Media kwa wakati. Ulikuwa nami Marofikia, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.